Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika kujijua nafsi yako au kujijua mwili wako, nataka nikupe baadhi ya dalili ambazo zinaweza kukufanya ukajua kwamba wewe una shida ya afya ya akili au una shida ya trauma bond. Utajijuaje kwamba wewe mwili wako una fight ku release trauma? Bahati mbaya sijui trauma kwa Kiswahili ni nini, lakini nikikutajia baadhi hizi dalili, na kama katika hizi dalili zote ukatiki kwamba upo, unatakiwa ufanye jitihada haraka sana ya kuwasiliana na therapist au counselor yoyote aliyokuwepo karibu yako. Mwili wako unaonyesha kuwa na trauma ikiwa ukiwa unaangalia TV una concentrate kutumia simu. Yaani TV imewaka, TV inazungumza na wewe uko busy unatumia simu. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba mwili wako una struggle na trauma, yani una shida ya afya ya akili. Lakini ya pili ni kwamba wewe unapata nguvu au unatumia nguvu nyingi sana kusema hapana. Wajua kabisa hichi kitu ninachokifanya hakina maslahi kwangu, labda kinaniumiza au labda sina faida nacho, labda huyu mtu ameshanikosea sana lakini mimi naendelea kukifanya, lakini unashindwa kukataa. Wewe una shida ya afya ya akili au una trauma. Lakini jambo lingine ni kufanya jambo ili watu wakupende. Nilijua nikifanyia hivi atanipenda, nilijua nikifanyia hivi atatulia, nilijua akioa ataacha. Wewe una shida ya afya ya akili. Lakini ukiwa pia una shida nyingine ya afya ya akili ni pale ambapo unapodhani kwamba mtu kukusema ni wewe umekosea. Yaani watu wamekaa wanakujadili, wanakusengenya, wewe unaona labda ni makosa yako, unawafuata, unaanza kulia, unaambia jamani, mimi nimewakosea nini mpaka mnanisema? Kwa nini mnanisengenya? Kwa nini mnanionea? Kwa nini mnaniwekea mawe njiani? Kuhusanisha tabia mbaya dhidi yako na watu, kuhusanisha na wewe. Yaani mtu kukufanyia ubaya unahusanisha na sababu ni wewe. Hiyo ni response ama ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba wewe una shida ya afya ya akili. Lakini dalili nyingine ni wewe kutokuwa na msamiati wa sina, siwezi, sitaki. Msamiati huo haupo. Toka Jumatatu mpaka Ijumaa hujamwambia mtu yoyote sina. Anayekupigia simu anataka hela, unamtumia. Hata kama huna, unakopa, unampa. Anayekuambia sijui nini nini, twende unisindikize, umechoka, unaumwa, unatoka unamsindikiza na unaenda. Unatakiwa ufanye kitu fulani, hufanyi kwa sababu gani? Unatakiwa upumzike, hupumziki kwa sababu gani? Unahofia ukipumzika watu watakuonaje? Sasa wewe una shida ya afya ya akili na unatakiwa haraka sana utafute matibabu. Na ubaya wa maradhi haya ya afya ya akili au shida za trauma haziji kama kifua wala malaria wala UTI, haziji kwamba utasikia mwili wako unauma, ila tu utakuwa na vitabia maalum vya watu ambao sio watu wa hali ya kawaida. Mfano, huwezi kuja kwangu ukaniambia hivi, mimi nampenda sana fulani, lakini huyu fulani unayempenda anakupiga, anakunyanyasa, anakusaliti, anakujeruhi kihisia na kimwili. Usiongee mambo kuhusu kupenda, kwa sababu kwanza mpaka hapo umekosea maana ya mapenzi. Mapenzi maana yake sio hiyo. Huwezi kupenda kitu ambacho kinakuumiza wewe. Kwangu mimi unatakiwa useme hivi, mimi madam nampenda mtu ambaye hanithamini. Yaani utakapobadilisha kauli au sentensi yako ikawa hivyo kwamba mimi nampenda mtu asionithamini, ndipo utakapoacha kuona kwamba ule ni upendo. Utaona kwamba mwisho wa siku ni wewe mwenyewe ndo unajifanya nini, unajipenda. Na kama uko katika mazingira ambayo wewe ndo unajipenda, unafanya nini kwenye mazingira? Ukijeruhiwa, ukiumizwa, ukifa, atayepata athari za wewe kufanywa hayo maovu ni nani kama sio wewe na wazazi wako? Sasa kama uko kwenye sehemu ambayo kwako wewe sio kiafya kubaki, sio afya kubaki wewe, kwa nini unabaki? Na kwa nini unaita hayo ni mapenzi? Kwa sababu nadhani, sikumbuki ni mstari gani, lakini nadhani kuna mstari ambao unazungumzia mapenzi, kwamba mapenzi, upendo ni nini? Nasema upendo hauhesabu makosa, upendo hauhesabu yaliyopita, upendo sijui ni huruma, upendo sijui. Sasa katika zile sehemu za upendo, upendo ni huruma, upendo hauhesabu makosa, upendo hauhesabu yaliyopita, sijui upendo unajali, upendo sijui ni utiifu. Zile sehemu zote zenye upendo, hebu weka jina la huyu mtu. Labda mfano, Amina ni mtiifu, Amina ni Ana huruma, Amina hahesabu yaliyopita nyuma, Amina halipizi ubaya kwa uovu. Zile sehemu zilizoandikwa upendo kwenye huo mstari, najua huo mstari ukiugugo upo, hapatikana huo mstari. Katika ule mstari ukishaupata, weka jina la huyu mtu alafu uone, je, jina la huyu mtu linafiti katika huu mstari? Sasa ukishaona jina la huyu mtu hafiti katika hilo andiko, ujue basi hilo lako sio nini? Sio pendo. Wewe upo kwenye kunyanyaswa. Na kwa nini unyanyaswe katika hii dunia? Kwa nini unyanyaswe? Kwa nini uishi maisha ya mateso katika hii dunia? Na kwa nini mtu akusababishie trauma? Umezaliwa na wazazi wako wamekulea vizuri kama mtoto, huna trauma, huna lolote. Lakini ghafla unaingia kwenye kadhia ya kupata trauma kwa sababu umeshindwa kuweka mipaka. Na kwa nini unapata trauma? Ni kwa sababu umeshindwa kuweka mipaka. Unawafanya nini watu waliopituka mipaka, waliovuka mipaka? Mtu aliyevuka mipaka yako la kwanza anatakiwa apate adhabu ya kutokuwa karibu na wewe tena. Lakini wewe watu wamevuka mipaka yako na bado wako karibu na wewe, wanaendelea na maisha na wewe kama kawaida, kabla hakuna kilichotokea. Sasa unahisi heshima yako itarudi kivipi hapo? Kwa mimi leo nataka ujitafakari, ujiangalie hali yako ilivyo na ujione, je, katika hizi dalili nilizozitaja wewe upo au umeokoka? Na kama upo, je, unasubiri nini hupati matibabu? Unataka mpaka uanze kuwa unapiga watu, unaanza kuongea kwa hasira, unaanza kuingia kwenye depression, ndio utakapo tafuta matibabu? Tafuta matibabu leo, uhangaikie afya yako ya akili leo, ili uweze kuwa na watoto ambao wana afya ya akili, wewe mwenyewe pia una afya ya akili na familia yenye afya ya akili. Karibu.